Hata hivyo, ametoa wito kwa mashirika mengine kushiriki zoezi hilo na kutoa kwa wasiojiweza.
Wameweza kujimudu, wale elderly, wazee, wakongwe, maskini, hohehahe ambayo hawana mbele wala nyuma. Hii shirika ambayo imeanzishwa nasikia back to 2010 imeweza kuinua hii jamii.
Tumeamua kutoa hii chakula Ramadhan. Tumeona wazee wengi kwa sababu hii msimu wa COVID-19 wengi wamekosa chakula, wanahangaika nyumbani, famili mingi wanafunga njaa, wanafuturu bila chakula. Tukaona tuwasaidie wazee, at least watu 1,000 katika Isiolo wapate chakula.
Waliokuwa maskini na wale hata wanaye kitu kidogo wamepata leo, wamenufaika na chakula.
Mama Ibado Foundation amepiga hatua kubwa sana kusaidia jamii ya Isiolo. Hana mipaka ya kidini, hana mipaka ya kikabila, hana mipaka ya any tabaka.
Kwingineko, mbunge wa Gichugu Gichimu Githinji amesema bunge litaangalia mswada wa kahawa kuhakikisha kuwa mapendekezo yake yanalenga ongezeko la fedha kwa wakulima. Gichimu anasema licha ya kuwa wakulima wamepata kiwango kizuri cha mapato mwaka huu, kuna haja ya kuwepo kwa sheria zinazowalinda wakulima dhidi ya unyanyaswaji. Hata hivyo, anasema watashiriki zoezi la kupata maoni ya wakulima na kwamba watatupilia mbali mapendekezo yoyote ambayo hayaleti faida kwa wakulima.
Public participation yangu nitakuja nayo kwa wakulima wa kahawa ndio waweze kutoa maoni yao, zile vipengele za hiyo sheria ambazo zitakuwa na manufaa kwa wakulima wa kahawa tuunge mkono, lakini zile ambazo wataona zinaweza umiza wakulima wa kahawa tunaweza kuleta mabadiliko na tuweze kuzitoa.
Na huku jamii zinazoshiriki ukeketaji zikitajwa kubadilisha mbinu za zoezi hilo wakati huu wa likizo ndefu, sasa bodi ya kupambana na ukeketaji imeweka mikakati kama alivyoagiza Rais Uhuru Kenyatta katika mkutano wa Kisima walipokubaliana kukomesha ukeketaji kabla mwaka 2022. Afisa mkuu mtendaji wa bodi hiyo, mtazamaji Bernadette Loloju, ameonya kuwa wanaoshiriki ukeketaji majira ya usiku watapokea adhabu kubwa. Tayari bodi hiyo imeripoti kuundwa kwa matawi ya kiwango cha kijiji kutoa ripoti kwa bodi ya taifa.
Ourselves, we gave ourselves a target and said, yes, by end of 2020.
So kukuja hapa kwa baba yake ikafika zile matarehe ya kuzaa. Kufika matarehe ya kuzaa, baba yake alisema hii mtoto asipitie nini?
Challenge we are facing as of now is change of tactic by the communities. The communities are changing tactic. They are even like doing FGM at night or in very uncouth places so that we do not get them. And what we are doing is that we are making sure that we have people on the ground whom we are calling anti-FGM champions, who are giving us information. So even as you do FGM, there are people around that village who will send us the information.
Katika mikakati yetu, ningependa wakati hii watoto wako manyumbani, juu watakaa tu tena kwa muda mrefu, na kuna COVID, kuna wale watakaa mpaka mwezi wa 5, kuna wale watakaa mpaka mwezi wa 7. Basi ninaomba tu viongozi wetu tukiongozwa na komishina yetu na tukiongozwa na Anti-FGM board tuweke mikakati mpaka mashinani.
Ili ningeomba hata commissioner angeweka mkazo sana kwa machiefs na assistant chiefs na nyumba kumi na county naye na wa council of elders na ward admins wao, tuweke mikakati ya kuangalia hii watoto wakati huu wako nyumbani.
Na siku chache baada ya waziri wa utumishi kwa umma na jinsia Profesa Margaret Kobia kutoa ripoti inaonyesha kuongezeka kwa visa vya dhuluma za kijinsia kufikia asilimia 92 kwa kipindi cha miezi 6. Mwanahabari wetu wa